Amen, amina. Kwa hiyo Biblia inazungumza kwa habari ya pembe kwamba pembe ni inaonyesha umiliki, pembe inaonyesha mamlaka, pembe inaonyesha pia rehema, kwa maana ya kwamba yule Adonia alipokimbilia kushika zile pembe akapata rehema. Na Biblia inazungumza kwamba Bwana ni pembe ya wokovu wetu. Na Zakaria anazungumza kwamba katika ukoo wa Daudi, katika ukoo wa Daudi, kupitia kwenye shina la Daudi imezaliwa, imechipuka, imetokea nini? Pembe. Kwa hiyo inavyozungumza kwamba imetokea pembe, anazungumzwa Yesu Kristo. Sasa nini hapa ambacho tunajifunza? Ya kwamba kumbe Yesu Kristo aliyezaliwa amezaliwa mfalme mwenye mamlaka, amezaliwa mfalme mwenye nguvu, amezaliwa mfalme mwenye utawala, amezaliwa mfalme mwenye maajabu, amezaliwa mfalme ambaye kupitia yeye tunamiliki. Kama vile ambavyo ng'ombe akiwa na pembe kubwa anaweza kumiliki kundi kubwa, lakini amezaliwa Yesu Kristo ambaye pembe ya wokovu yetu. Kwa maana ya kwamba kumbe tukimwamini Yesu Kristo tunapata wokovu. Kumbe hii ni pembe ya wokovu wetu. Inawezekana mimi nikawa kwenye mazingira fulani duni, lakini nikimtazama Yesu Kristo kama pembe ya wokovu wangu, nina uhakika kwamba ninao usalama. Nikimtazama Yesu Kristo kama pembe ya wokovu wangu, hata kama mimi nikiwa, kwa sababu niko kwenye kundi la Yesu Kristo, Yesu Kristo ananilinda. Yesu Kristo ndio pembe ya wokovu wangu. Hata akitokea simba, hata atokee shetani, kwa kuwa Bwana ni pembe ya wokovu wangu, maana yake ninao usalama, maana yake ninao uzima, maana yake ninao uzima, maana yake sitakiwi kuogopa, kwa sababu yeye ni pembe ya wokovu wangu. Maana yake mimi hata watu wakija kunisema vibaya sitakiwi kuogopa, kwa sababu ninaye Yesu. Maana yake mimi hata wachawi wakija kuniroga, maana yake nisiogope, kwa sababu Yesu ni pembe ya wokovu wangu. Yeye ananifanyia wokovu. Inawezekana zimewahi kutokea pembe za wanyama wanaotisha, ukiwatazama wanaogopeka. Lakini Yesu Kristo ambaye amejiita yeye ni pembe ya wokovu wetu, yeye ni pembe ya wokovu wetu, yeye ametengeneza hata hizo pembe za wanyama. Maana yake yeye anatisha, maana yake yeye sio wa kawaida, maana yake yeye sio wa kawaida. Unaweza kuona Adonia wakati amepata shida na mfalme Suleiman,